Kwa majina naitwa Jovita Alphonse, ni afisa miradi wa shirika la Watoto wa Mtoto CDF Tarime. Tulikuwa tunafanya mdahalo kati ya wazazi, vijana, viongozi wa dini na wazee wa mila. Lengo la mdahalo huu ni kujenga uelewa pamoja katika swala zima la kutokomeza ukatili wa kijinsia hasa ndoa za utotoni kwa kuwashirikisha watu wa rika zote, nikimaanisha viongozi wa dini, wazee wa mila, vijana na wazazi kwa ujumla. Tumekuwa tukifanya midahalo hii kila mara kuhakikisha kwamba tunafikia rika zote na wote wanapata uelewa pamoja, naweza kuchukua hatua katika swala zima la kutokomeza ukatili wa kijinsia. Naamini kupitia mdahalo huu tumeenda kupanda mbegu ambayo itaenda kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama katika swala zima la kutokomeza ukatili wa kijinsia hasa ndoa za utotoni, mimba na ukeketaji katika wilaya yetu ya Tarime. Zoezi hili ni zoezi endelevu ambayo kama CDF tumekuwa tukifanya katika jamii yetu ya Tarime kuhakikisha kwamba tunafikia watu wengi, jamii kubwa zaidi ili kujengea uwezo na uelewa pamoja kuhusu masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Matokeo yetu makubwa ni kuona kabisa tunakuwa na Tarime ambayo ni salama kwa watoto, haina ukatili, kimaanisha ndoa za utotoni, mimba na ukeketaji vimepungua, vinaisha kabisa, na kwa tuna jamii ambayo inaweza kuheshimu na kutii haki za mtoto.
Ningependa kuongelea kuhusu kama ukatili huu wa watoto kuolewa wakiwa wadogo. Wakati mwingine inaweza kuchangia na hali ngumu ya kimaisha, yaani mtu anaamua kumwoza mtoto ili aweze kupata mali kwa ajili ya kukidhi shida zake. Mtoto anakuwa amemaliza la saba, ana miaka 13, kwa ambao sasa hivi wanawahi kumaliza 12, anaijua tu uchumba hapo, au mama mwenyewe anakuwa ameelewana tu na mtu huko, nipe mkamwana bana, naona mtoto wako yuko pale amemaliza shule. Mama anaamua tu kuongea labda na mama mwenzake huko, mkamwana utapata, wewe njoo kwa mzee. Mzee naye taarifa ikiingia pale, wanashirikiana, wanakubaliana, mtoto anaamua kuolewa au kuozwa akiwa na umri mdogo. Kwa sasa hivi mtoto ukimkeketa akiwa mdogo, ulikuwa unachangia mtoto kumpa uhuru kufanya chochote, maana anajua kwamba sasa nimeshakuwa tayari wa kuweza kuolewa na kufanya chochote. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningeona sisi wazazi tungeweza kuelimishana ili tuweze kujua umuhimu wa kusoma mtoto na umuhimu wa mtoto kupewa haki yake ya kuolewa akiwa ndani ya miaka inayotakiwa. Asante sana.
Majina naitwa Esther Newland. Jitihada ambazo tunazichukua ni kuelimisha jamii. Kitu cha kwanza ni kutoa elimu kwa jamii, hususan mashuleni na jamii kwa ujumla. Na cha pili, tunaendelea kuomba kwamba wawezeshaji wapate kuendelea kutoa jamii, kutoa elimu katika hii jamii yetu, kwa sababu mtu kuja aelimike, sio kwamba unaweza ukatoa jamii kama leo kesho yake mtu akaelimika. Hapana. Kwa sasa hivi kwa kweli hatua tuliofikia ni hatua ambayo ni nzuri.
Kwa hiyo sasa nije kwamba hili ni swala mtambuka ambalo natakiwa tuangalie kwa vitu ambavyo tunavileta. Lakini kuna haja sasa, alivyozungumza mzee mmoja kwamba turudi Edeni. Kurudi Edeni, mimi naona hata yale mambo ya nyuma ya wazee, maana wazee na wenyewe walikuwa na mambo yao ambayo ilikuwa ni ya mila na desturi, lakini alikuwa anaweka maadili sana. Kwa hiyo sasa hivi maadili yanaporomoka. Hasa mimi nizungumze kwamba niungane na hoja ya mchungaji kwa sababu ya utandawazi. Utandawazi kwa kweli, ndugu mwezeshaji, ndio unaotuondolea watoto nje. Hasa kwa hizi simu zetu za touch zina mambo mazito. Hata mimi siku moja niliona nikaona kumbe hii ni hata nikiona kijana wangu ameinunua nimwambie tupa. Lakini ukiingia tena kwa mambo mengine ina faida nyingi sana. Hata mimi sasa hivi natafuta hela ninunue. Sasa nifanyeje sasa?
Huu ni uhaba wa umaskini. Watu wanakubaliana wanaoza mtoto akiwa na umri mdogo sababu ya umaskini. Mtoto amemaliza shule au amekataa shule, sasa afanye nini?
Kwenye nyumba mnazungumza, mtoto wangu kaa kwanza, ukue kwanza, miaka yako itimie hatua, ingawaje ifike miaka 18. Mtoto huko wameshazungumza na baba yake, baba yake anataka mali. Sasa wewe ufanyeje? Unamkataza mtoto, mtoto hataki.
Kwa majina naitwa Jovin Njunwa, nafanya kazi na shirika la CDF. Leo tumekuwa tukitoa elimu kwa tukiwakutanisha wanajamii Kwa habari ya mila kandamizi, lakini hususani ukatili wa aina zote. Mimi kama kijana naona mila kandamizi au ukatili ambao naweka katika swala la mila kandamizi ni swala ambalo limewaathiri vijana, lakini sana kutoka kwenye jamii zao, na ndio maana tumekuwa tukiona jamii yetu ya Tarime ikisifika kwa sifa mbaya kwa habari ya ukatili wa kijinsia kwa sababu ya mila kandamizi. Mfano wa mila kandamizi ambayo imekuwa ikiathiri jamii ya Tarime ni mila ya ukeketaji, ambayo hii mila imemkandamiza mtoto wa kike na kumfanya asiwe na maamuzi juu ya mwili wake, kwa sababu amekuwa akilazimishwa kwa sababu kuitimiza mila kwamba ni mila ya Kikurya akeketwe akifika miaka fulani. Kwa hiyo mila hizi kandamizi zimekuwa zikiwakandamiza wa kike, lakini pia pamoja na ukeketaji tumekuwa tukiona vitu kama ndoa za utotoni, ambao ndoa za utotoni hizi zimekuwa zikisababishwa na ukeketaji. Kwa leo tumekuja kusikia wanajamii wanasema nini, lakini pia tumekuja kuona wanajamii sasa kwa pamoja tunaweza tukasimama tukafanya nini ili kuweza kuepusha hizi mila kandamizi na kuweza kupunguza madhara yanayoweza kutokana na mila hizi kandamizi, ambapo tumewakutanisha familia na wazazi wengi wamekiri kwamba hakuna mahusiano mazuri katika familia ambayo yanasababisha sasa familia nyingi kuharibika na watoto kuweza kukatirika.